Hadi za saizi, mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika jioni ya habari, ambapo kubwa zaidi ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein wameungana na Watanzania wengine kusherehekea sikukuu ya kutimiza miaka 49 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Naitwa Hussein Musa Mhasa, nasema karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein wameungana na Watanzania wengine kusherehekea sikukuu ya kutimiza miaka 49 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Muungano huo umeasisiwa Aprili 26 mwaka 64 na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyekuwa rais wa kwanza Tanganyika na kiongozi wa mapinduzi ya Zanzibar hayati Abeid Amani Karume. Sherehe hizo kitaifa zimefanyika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo licha ya hali ya hewa ya mvua, maelfu ya wananchi walimiminika uwanjani hapo kusherehekea maadhimisho hayo.
Kushoto kwako vijana watafanya uvuvi kwa kutumia nyavu, na kulia kwako vijana halaiki watafanya matendo ya uvuvi kwa kutumia ndoano.
Viongozi wengine waliohudhuria sherehe hizo ni pamoja na marais wastaafu Ali Hassan Mwinyi, Benjamin William Mkapa, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa pili wa Zanzibar Balozi Seif Idi, Waziri Mkuu Mizengo Pinda na Spika wa Bunge la Muungano Mheshimiwa Anne Makinda. Kauli mbiu ya sherehe za Muungano mwaka huu inasema amani, utulivu na maendeleo ni matokeo ya muungano wetu, tuuenzi na kuulinda. Hayo TV Sibuka ilifanya mahojiano na baadhi ya viongozi kuhusiana na sikukuu ya Muungano, wanaizungumziaje?
Kwa kweli sherehe zimefana na inaonekana Watanzania wanahitaji muungano. La msingi ni kwa muungano huo uwe na usawa. Kwa hivyo nadhani katiba mpya ambayo tutaipata nadhani itaweza kurekebisha zile dosari ambazo zinaonekana haziwezi zikatatuka. Na inachoonekana kwa sababu moja ni nguvu. Tatizo kubwa la muungano wetu ni muundo kwa kweli. Kwa hivyo wako ambao tunaamini kwa muungano huu ukibadilishwa muundo wake basi unaweza ukawa mzuri, lakini kwa hali ilivyo kwa kweli, kwa sababu kuna kero toka uanzisho muungano huu kwa kweli hazijatatuka. Kero ya kwanza ni swala zima la wafanyabiashara kutoka Zanzibar ambao wanapoingiza mfano magari Zanzibar pale wanatozwa ushuru kwa sababu TRA ni moja katika nchi hii, lakini bado wanapokuja na Tanzania bara hapa Dar es Salaam au bandari yoyote ya Tanzania basi bara wanatozwa tena ushuru. Hili la kwanza. Lakini la pili ni swala la kwa mfano viwanda. Unaambua swala la viwanda ni swala la muungano, lakini mpaka leo limeshindikana kwa kweli kutekelezeka. Bandari limo katika muungano lakini limeshindwa kutekelezeka. Kwa hivyo inaonekana haya hawezi katatuka mpaka upatikane muundo ambao utakaoridhiwa na Watanzania kwa kweli.
Kikubwa kabisa kwamba ni tunasema kwamba muungano wetu wa Tanzania ni muungano ambao tunapaswa kuutunza, ni muungano ambao tunapaswa kujivunia kwa sababu umeleta maendeleo mengi ndani ya nchi yetu, kati ya wananchi wa Zanzibar pamoja na wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo katika sherehe kama hizi za leo ambazo zimefanyika, kwa kweli zimefana, zimeleta ufanaji na kuonyesha kabisa kwamba tuna uwezo mkubwa sana wa kuendeleza muungano wetu. Kwa hiyo kwa wale ambao labda kwa namna nyingine wanafikiria kwamba itakuwa ni rahisi zaidi kuuvunja muungano wetu, wana kazi ya ziada, kwa sababu Watanzania tumeonyesha umoja wetu kupitia sherehe hizi. Kama unavyoona wananchi walikuwa ni wengi mno na wengine mpaka imeshindikana kuingia ndani. Kwa hiyo wanapenda kile ambacho tunacho mpaka hivi sasa. Kwa hiyo mimi ninachopenda tu kuwahusia Watanzania wenzangu ni kwamba tudumishe muungano wetu, tujenge heshima, tuheshimiane na kuendelea kama ilivyokuwa kutoka mwanzo na kuanzia hivi sasa ambako tunaendelea kusonga mbele.
Wakati huo mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Mwalimu Azaveli Lwaitama amewaasa Watanzania kudumisha muungano, kwani amesema muungano ni utambulisho pekee wa taifa. Amesema hayo Dar es Salaam alipokuwa akizungumza mambo mbalimbali kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo pia ametahadharisha Tanzania kuhusu ugunduzi wa baadhi ya vitu kwamba usisababishe uvunjifu wa sheria.
Hapa watu yani Uafrika ndio ulikuwa unaunganisha. Na wakina Nkrumah ndio walisema yani Uafrika ndio unatuunganisha sisi. Ukiondoa kwenye Uafrika unaingia kwenye ujima, utaingia kwenye ukabila tu wa kijinga tu, sio bwana? Okay, ambao huwezi kufika kokote katika dunia leo. Kwa hiyo huu siku hii ya Muungano, ndugu mtangazaji, yani Watanzania waitumie kutafakari jinsi ya kunusuru muungano huu kusudi tubaki na muungano. Maana yake ni utambulisho wa Tanzania, yani kwamba mimi ni Mtanzania, ndio, yani sio serikali. Sio kuvunja muungano ni kuvunja utaifa uliozaliwa, sio bwana? Okay, ni kuvunja matumaini ya Afrika, sio bwana? Okay, kwamba yani leo tuna Tanzania, lakini kesho unaweza kuwa na Afrika Mashariki, kesho kutwa unaweza kuwa Afrika Mashariki na Kati, huko baadaye tukawa serikali moja, jeshi moja, sarafu moja, Afrika nzima, sio bwana, ambayo itakuwa ina uwezo wa kuweza kuleta maendeleo ya haraka kwa Watanzania wote, kwa Afrika wote, sio bwana? Okay. Leo hii watu tunagundua sijui vimafuta pale, vigesi pale. Hivi wewe makampuni yale ya kimataifa, wewe ukiwa unadili nayo mmoja mmoja, yaani kila kanchi kadogo aka kanashughulika, Tanganyika Kenya kanahangaika na peke yake, na Uganda wanahangaika peke yake. Haya makampuni yatatunyonya. Lakini kama tunakaa hivi wana dola panda, sio bwana? Okay, niwaambie makampuni yale, njoo hapa, unafanya hivi, unafanya hivi, unatupa hiki, watakubali. Lakini kama nyie mko mnashindana hapa, mnashindana yani Zanzibar na mafuta yao, na nyie Tanganyika mna mafuta yenu, sijui na Uganda mna mafuta yenu, na Kenya sijui mna mafuta yenu, mtaliwa tu.